Hey yo, what's up everybody? What's going on everybody? I go by the name Chris JR, msanuaji ambaye nakuwa nakupatia info za burudani ambazo zimeendelea kuanguka kinoma noma kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja ya issue ambayo tunayo leo kupitia bana Chris Media 24 ni kuhusiana na msanii wa nyumbani hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ameweza kukanusha madai ya video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii bana, ikimuonyesha yuko na bibi ambaye yeye anadai kwamba walishaachanaga miaka miwili iliyopita mwaka 2023 huko. Sasa inaonekana huyo bibi ameanza kuzivujisha vile zile video zikimuonyesha kwamba akitamba maeneo tofauti tofauti kwamba yeye ndo Mrs Diamond aliyekuwepo saizi, bibi Zuchu Zuhura hana chake. Sasa Diamond ameona sio kesi, ameanguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuangusha ujumbe ambao umekanusha madai hayo. Diamond ameandika hivi: Bana, nimeona kuna klipu zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na ni zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia nilishaachana naye takribani miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na tukaanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zitafuatwa. Akamalizia kwa kusema shukrani. Bana Diamond bwana kama maji amefika ukingoni hivi kwa sababu ameona klipu hizo zimezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ameona serikali ya kimya ile jambo kwenye mitandao ya kijamii, wao wana comment nini? Mimi napita nazo moja badala nyingine. Huyu anakwambia tunaompenda anakwambia mwanaume marufuku kukubali kitu rahisi, ukifumaniwa anzisha ukali. Huyu anakwambia enough is enough, ifike mahali mwache Zuchu apumue jamani. Kitendo cha Zuchu kuwa na Diamond kinawatesa wengi sana, na ni vile cha kumfanya mtoto wa watu wanatafuta mavitu vitu ya dhamani wamuumize. Hayo mavideo ya miaka 3 nyuma mnafukua leo ya nini nyie maex wa zamani wa Diamond? Zimeisha, mwacheni Zuchu aendelee na wakati wake, mnakera. Huyu anakwambia hivi, achieni tabia za kuchezea mabinti wa watu na kuwa kama dampo katika tabia njema. Naogopa hata Mungu, mwogopeni hata Mungu basi. Huyu anakwambia nilichogundua ni kwamba watu wanahangaika kumtoa Zuchu kwa Mondi, lakini huyu anakwambia ila Mondi nao kaamua kuwa mpole sana kwa sababu ya Zuchu. Kiufupi kuuni katulia. Lakini anakwambia sasa kwa nini afute caption ya nzi? Lakini anakwambia Diamond ameshajitetea sana kuhusu swala la wanawake. Huyo anakwambia nitaka kushangaa Diamond asipite na hii kazi maana kabisa. Lakini huyu anakwambia ndo nimejua sasa kazi ya Slay Queen ni umalaya. Lakini huyu anakwambia nani nimtumie zambi bure kabisa. Anakwambia Diamond ni msanii bora but this narcissist personality always we catch up with him blow. I play gets treatment. Nakwambia my dear Zuchu, move on bana. Wewe nakwambia huyo dada akaona Mondi katangaza ndoa akaanza kuvujisha hizo klipu ili wajue ni kweli katoka na Mondi. Ushahidi kuwa huyo binti kazisambaza. Huyo anakwambia vita ni kali, huyo roho ya mwanamke hakuna anayependa kuona Zuchu yupo hapo. Kisa tu muonekano, mapenzi hayachagui muonekano wa mtu, inaonekana kabisa hizo video ni za muda. Of course mwanaume tamaa nyingi, lakini hujui hisia ya mtu ziko wapi, hata kama anachitiwa, kwani huyo Zuchu hajui tabia za mabwana. Hiyo ndo mabaya, ndo mapenzi ya mgeni mpaka kuyashangaa. Of course ni maoni machache sana juu ya issue ambayo imezidi kutrend kupitia mitandao ya kijamii ikimhusisha Diamond Platnumz na videos ambazo zimekuwa zikipenetrate na kuenea kwa namna moja au nyingine kwenye social medias. So Diamond amevunja ukimya, ameona sikae kimya kwenye jambo hili na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni yapi juu ya hii issue kwamba ni kweli zile video ni za muda mrefu na kwa nini bibi ameamua kuzivujisha kwa time hii? Unadhani ni kwa nini? Tukutane sehemu ya comment. Mimi naitwa Chris JR, Chris Junior msanuaji.